Bwana mchekeshaji mkongwe ambaye anajulikana kama vile Kingwendu, nadhani itakuwa namfahamu huyu Kingwendu. Ameact sana kwenye comedy akiwa na kina marehemu Majuto, ameact sana enzi hizo kina Kitale bwana, alikuwa na act sana kitambo huyu. Anajulikana kama vile Kingwendu na bado ni maarufu sana mpaka sasa hivi. Ni vile tu muda umeenda, umri umesonga, ndio maana unamuona kwenye game kidogo hakimbizi, ama kwenye game kidogo amepoa hivi, lakini kitambo alikuwa ni wa moto huyu Kingwendu. Ikifika ni upande wa comedy basi alikuwa hakuna wa kumpiku. Sasa hivi vijana kwenye comedy ni wengi, utapata kina Clam hawa, Steve Mweusi, yani comedy sasa hivi imejaa. Ameamua kuachia maba mdogo pia wao waweze kupiga game kinoma noma. Sasa bwana amekuja na jambo lake hapa la kushangaza sana, sababu juzi moja aliweza kuitwa kwenye interview ya Wasafi, akaweza kuja pale katika interview ya Wasafi, lakini kuna vitu fulani vingi aliweza kuviongea ambao viliweza kuacha watu vinywa wazi, na mimi ninataka nikuelezea vitu alivyoviongea huyu Kingwendu. Lakini kabla sijakuelezea mtazamaji, ningependa uweze kuwa wa kwanza kusubscribe kwenye channel ya Umbea Media TV ambayo ndo inazidi kukupa taarifa kamili, matukio yote ambayo yana trend na ambayo yanatokea mjini hapa na kwingineko. Sasa tusipoteze muda, twende kwenye content yenyewe ama tuende kwenye hoja yenyewe. Ni kuwa huyu Kingwendu bwana aliweza kuomba msaada, kumuomba msaada Diamond Platnumz. Anasema kwamba yeye anahitaji msaada ili aweze kununuliwa gari na Diamond Platnumz, hata kama ni kigari kidogo tu, iwe paso, hata kama ni kipaso kidogo, ama Crown, gari yoyote tu, hata kama ni namba D, yani yeye atafurahia tu, sababu sasa hivi anapitia wakati mgumu, anapitia changamoto. Kuna saa zingine anafaa kuwahi mahali anachelewa kutokana na hana usafiri, mpaka afanye kutafuta usafiri, mara wanakutana na jam kwenye barabara. Unajua mtazamaji, ukipanda tuseme kwa mfano ukipanda matatu inaenda ikijaza watu, saa wewe utachelewa, itabidi uzoee, sababu utafika kwenye stage ama kwenye stendi fulani itulie, ijaze watu, iende tena itulie. Sasa utakuwa unachelewa kule ambako wewe unaenda. Sasa Kingwendu anasema hili ndo jambo ambalo linamuudhi sana yeye. Alafu pia ukiangalia ndugu na mashabiki zake wanazidi kumcheka, wanashangaa, wewe katika umaarufu wako huo wote, kumbe huna hata gari, huwezi miliki hata gari. Sasa ni jambo ambalo kidogo linamtia aibu. Nasema kwamba yani watu wanavyomwaminia kuwa Kingwendu mchekeshaji maarufu, ana hela, lakini pia anashindwa kumudu hadi gari. Ni jambo ambalo Kingwendu anasikitika sana anaposikia watu wa karibu, watu wake wa karibu wakimwambia kitendo kama hicho. Wanasema wanaona kwamba sasa ikiwa hivyo basi ina maana kuwa comedy hailipi, ambacho ni kitu kinamkasirisha sana. Sasa aliweza kumwomba Diamond Platnumz aweze kumnunulia hata kama ni gari tu dogo ili aweze kutembelea. Diamond Platnumz mwenyewe bado hajajibu kuhusiana na swala hili, lakini sijui anangoja nini, lakini wapo akijibu nitazidi kukuelezea vile ambavyo kumeenda kuhusiana na Kingwendu na ombi la Kingwendu kupewa gari na Diamond Platnumz. Lakini maswali yamekuwa ni mengi sana, huku watu wakisema ni kwa nini watu wengi wanapenda kumuomba gari Diamond Platnumz? Mbona yani watu wengi wanapenda kumuomba msaada Diamond Platnumz, kwa nini hawamuombi Alikiba? Sababu ukiangalia hata Angela aliweza kumuomba Zuchu ambaye yuko chini ya Diamond Platnumz. Yani alikuja, watu wengi wanapenda kuomba gari upande wa Wasafi, lakini upande wa Team Kiba hawaendi kuomba kule, sijui ni kwa nini. Nadhani pia wewe ukaweze nielezee sababu hapo, undondoshie comment yako ni kwa nini watu sana sana wakihojiwa Wasafi wanaomba magari, wanaomba msaada, lakini wakihojiwa upande wa Alikiba kwa nini hawaombi hivyo vitu? Bwana, hilo ndio swali pia mimi mwenyewe mwanahabari ninajiuliza. Ndondoshee comment yako pale unijibie hilo swali. Kama unaona kwa Kingwendu anafanya jambo sahihi kuomba msaada kwa Diamond Platnumz, basi niwekee comment yako kupitia comment section. Ila kama unaona Kingwendu mbona kama anazingua hivi, basi pia dondosha comment ukaniambie bwana, Kingwendu anazingua hapa.